Lakini pengine ningependa kufahamu mambo machache kidogo, hasa katika wito pale ambapo unapata upadri, na kila shirika nafikiri kuna nadhiri tofauti kidogo, namna ambavyo shirika linaweka nadhiri pengine kunaweza kuwa na tofauti na shirika jingine.
Yeah. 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 Yeah.
Pengine kwako nadhiri ambazo uliziweka na kuzinuia kuziishi zilikuwa ni zipi?
Kuna tofauti ya wale ambao ni majimbo wanaoweka ahadi na sisi ambao tunaweka nadhiri wa mashirika. Kwa tuna nadhiri ya useja, usafi wa moyo na ufukara. Lakini sisi pia tuna nadhiri ya nne ya kutangaza mateso ya Kristo. Ni ya nne, kumtangaza Kristo msulubiwa. Na ni kitu ambacho tunaweka commitment kwamba tunamtangaza Kristo aliyesulubiwa, na ndio passion ya kwetu inajengeka katika hayo. Katika kutangaza hayo mateso na kila karama. Wengine ni precious blood, wengine ni upendo, kwa namna tofauti tofauti ambavyo wana ya yule mwanzilishi wa ile karama katika mashirika. Lakini mwisho wa siku ni kumtangaza Mungu kwa namna tofauti tofauti. Kama sisi tunadili na mateso ambayo ni upendo wa Mungu, kwamba kweli Mungu ametupenda mpaka akafa msalabani. That's the love, the divine love ya Mungu. Umeona? Na kama ulivyosema, mpaka kuingia kwenye maisha kama ya upadri kwangu yamebadilisha taswira sana. Na kwa experience kama hizi nilizozipata, ni kweli watu wengi ni wagonjwa.
Ndio.
Watu wengi ni wagonjwa. Wanaofahamu wanajua hiki kitu, hasa kwa experience nilizokutana nazo maparokiani, majimboni na hata watu wa kutoka mikoani. Shida hata za kwenye ndoa, kwa nini ndoa nyingine zinaanguka, shida za vijana, watoto, shida za asili, mambo ya ujanani, ni shida kama zile za kina Daudi alizopata nazo. Daudi akiwa ni mtu wa Mungu ambaye alimchukua mke wa askari wake akamuua Uria, alafu uone laana iliyopita na watoto wake, na ndio tunayokutana nayo hata leo. Kwa hiyo kwangu, kwa experience ya namna hiyo kama padri, kwangu nimekuja, ninaamini parokiani ni kituo cha afya kama sio hospitali. Ukiniuliza kwa nini unasema hivyo, nimeona hivyo vitu.
Ndio.
Parokiani ni sehemu ya kusali, lakini pia ni kama kituo cha afya, kliniki kwetu sisi ambao tunafanya huko, kwa sababu sio wagonjwa wa mwilini kama kwenda Rabinizia, KCMC, Muhimbili. Ni sehemu ya roho, mambo ya rohoni, kutambua maisha. Kwa nini ninapitia hiki ninachopitia? Kwa nini maisha yangu yako hivi? Ni kati ya vitu ambavyo mimi namshukuru Mungu kwamba nikiweza kumsaidia Mungu akitatua tatizo hili, basi namwambia Mungu asante. Katika wito kweli tumemtoa mtu kutoka hapa, au huyu ambaye biashara haiendi kabisa, sawa, anakaa hapo anauza, kesho tunategemea atoe zaka, kesho tunategemea atoe sadaka kwenye jumuiya, atoe sadaka Jumapili, mwezi unaofuata hapa mwezi wa 11 kuna tegemeza jimbo kweli sehemu, lakini anakwambia biashara yake hadi wewe haiendi. Mwingine analeta mzigo mara 6, yeye mara moja haujaisha. Hata hii tegemeza jimbo ataitwaje? Zaka ataitwaje?
Sio rahisi.
Atuangalie. Kwa hiyo kuna matatizo mengi, lakini yanaanzia rohoni, kwa sababu mwanadamu ni roho, ndo aliyeumbwa kwanza. Aliposema tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, ni yule mtu wa ndani. Lakini dhambi ilipoingia ndio iliyotuharibu, ikaharibu na wito. Hata mpaka sijui wito wangu ni nini, karama aliyoniwekea Mungu ni nini. Ndio maana kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu afungue ile karama iliyo ndani yangu ili tuweze kuitumia kwa manufaa ya kanisa zima na watu wote wa Mungu na nchi yetu.